Sospeter Nyamwaika. Mimi nilipofika hapa nimepita katika kando kando ya barabara kama mnavyoona, tukio liko karibu na barabara hii kuu. Nilipofika hapa nikashuhudia sasa. Nimeona duka limechomwa na taarifa nyingine kwamba mlinzi wa hapa ameuawa. Sasa maoni yangu kwa serikali ni kwamba ni tukio baya, hata katika jamii haipendezi, inaumiza. Tunaomba tuimarishiwe ulinzi.
Asante. Kwa majina naitwa Yusufu Isa Kagoma. Ndugu mwandishi, nadhani tukio hili sio la kwanza kutokea katika Geita hii. Matukio kama haya yalikuwa yakitokea, lakini hapa katikati yalikuwa yamedhibitiwa. Na yalidhibitiwa kwa namna gani? Yalidhibitiwa kwa sababu serikali pamoja na jamii kwa ujumla zilishirikiana kuhakikisha tunadhibiti masuala haya. Sasa matukio kama haya kwa hapa katikati yameanza kujitokeza tena. Kwa hiyo mimi ningeomba ili kuweza kudhibiti swala lolote la uhalifu, si serikali tu peke yake, bali ni jamii nzima iliyopo katika eneo hili na maeneo mengine pamoja na serikali washirikiane, pawepo na vikosi maalum katika kila mtaa ambao vya kulinda, kwa sababu wanaofanya matukio haya ni watu ambao tunaishi nao katika jamii. Kwa hiyo kuna haja ya kuweka kikosi maalum au katika kila mtaa, yani pawe na kikosi maalum kwa ajili ya ulinzi na usalama. Hapo ndipo tunaweza tukawa tukadhibiti maeneo haya, kwa sababu wahalifu unajikuta pengine wanajulikana na tunaishi nao katika jamii. Sasa kama tutaunda kikosi kazi au kikosi maalum kwa ajili ya kusimamia ulinzi na usalama kwa mtaa, nadhani matukio kama haya hayawezi yakatokea. Inasikitisha sana tukio linatokea hapa, mtu anauawa na pengine tena wanaiba na jamii ipo na watu wapo, lakini inasikitisha sana, lakini hamna namna. Lakini cha msingi kabisa mimi nachoomba, cha msingi nachoomba serikali isisahau jamii, kwa sababu jamii ndio kuna wahalifu. Kwa hiyo ikitengenezwa kikosi maalum kwa kila mtaa, kwa Geita hii sasa hivi ni changamoto. Ukija Nyankumbu ni changamoto, Shirabela ni changamoto, Mwatulole ni changamoto. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuweka kikosi maalum cha ulinzi na usalama kwa kila mtaa.
Naitwa Haruni Wambura Motwe. Tunahitaji kuwa na kituo cha polisi hapa Nyankumbu. Hili tumekuwa tunalipigia kelele muda mrefu sana. Kila tukio likitukia tunazungumza habari ya kituo cha polisi, lakini hakuna utekelezaji. Sasa kwa kuwa leo tukio limetukia na tuko hapa wote, na bahati nzuri kamanda yupo hapa na diwani yupo na wafanyabiashara wapo, litoke tamko kama hata ni mchango na eneo lipatikane, watu wachange tujenge kituo cha polisi. Hii habari ya siasa tutafanya. Polisi anaweza kuwekwa hata kwenye eneo ambalo ni la kupanga, ili mradi alinde usalama wa mali, watu na mali zao. Lakini wanakuja wanazunguka tu wanaondoka, baadaye huku nyuma kunatendeka matukio. Haiwezekani tukio kama hili limetendeka pale, nyumba imechomwa, mtu ameuawa, mpaka asubuhi ndio linajulikana. Maana yake kama ungekuwa patrol watu wanazunguka, ingefahamika mapema. Haiwezekani wamechoma saa 12 au saa 10 usiku, ni mapema zaidi.
Lakini tupunguze milango, tutaweza hili. Lakini kwa uvamizi wetu tunataka na mamilioni ndani ya duka, nilipe 5,000 kwa mwezi, nilipe 10,000 kwa mwezi, kwa sababu ya uvamizi wetu. Mlinzi yule atakuja anikwe, mwingine yuko mbali hasikii. Ili tukubaliane kwa dhati. Tukishakubaliana kwa dhati, tukaweke walinzi milango mitano mitano. Pia tuweke ushirikiano wa polisi jamii. Hatuwataki polisi jamii hawa.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita. Majira ya saa 11 na dakika 14 asubuhi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita tulipata taarifa ya tukio la moto maeneo ya Nyankumbu, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilitoka kwenye kituo na kwenda kwenye tukio la moto Nyankumbu, na baada ya kufika kwenye tukio la moto la Nyankumbu, askari walikuta kibanda kinaungua moto, kibanda kimoja kinaungua moto kati ya vibanda ambavyo hilo eneo lina vibanda vingi. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilifanya jitihada na kuzima moto ili usiweze kufanya madhara katika vibanda vingine na kufanikiwa kuzima moto kwa wakati. Lakini wakati wa kuzima moto vitu vyote vilikuwa vimeshateketea kwa moto, kwani taarifa ilikuja kwa mapema, lakini nafikiri wale waliona tukio walichelewa kutoa taarifa. Lakini jeshi la zimamoto baada ya kupata taarifa tulifika kwa wakati na kufanikiwa kuzima moto, lakini vitu vyote vilikuwa vimeteketea. Baada ya kukamilisha kuzima ule moto na askari baada ya kutoka kwenye tukio la moto, ilibainika kwamba kuna mlinzi wa ile maeneo ambayo mlinzi alikuwa analinda ile duka, lakini pamoja na maduka mengine ya jirani. Huyo mlinzi alikuwa amepigwa na watu ambao hawajulikana na alikuwa amepoteza maisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.